Naongea na wachungaji, maana leo ni huduma ya kuwawekea wachungaji mikono. Kimekuja kizazi cha wachekeshaji. Ni kweli tuliposoma uchungaji tumeambiwa unapoanza kuhubiri anza, lakini haujawahi kuambiwa na chuo chochote, iwe katika degree shahada ya kwanza, ya pili, ya tatu, hakuna kwamba usimame hapa mahali patakatifu uchekeshe tangu mwanzo mpaka mwisho. Umekuwa mzee Majuto, si uende ukasomea ucomedian, maigizo ya kuchekesha. Wito wa kichungaji si kazi ile aliyokuwa anafanya Majuto, ambayo wanasema hata alipoonekana tu siku anaenda kwenye interview, alivyoweka tu uso wake wakasema wewe una haja interview, umeshafaulu. Wako wachungaji wanajulikana na nawaombea hao tunao wakaongoke kwa hilo. Ni kuchekesha tu, ni kuchekesha tu, ni kuchekesha tu. Watu wanazama dhambini, we umekaa hapo kuchekesha. Wakibadili kuchekesha, wanaeleza visa vya ajabu ajabu. Nikasoma kwenye mitandao, nikasimuliwa. Alikwenda mpaka chini ya bahari akakutana na nguvu za giza. Na washiriki kwa sababu hawasomi neno la Mungu na roho ya unabii, wakisikia hiyo wanakaa vizuri kwenye viti vyao. Ikawaje? Turudi mchana aendelee. Badala ya kusoma namna ya kwenda mbinguni, unasoma mambo shetani anayofanya kubabaisha na kusumbua watu na kuwaondoa kwenye focus, kwenye mtazamo halisi. Watu ambao wana visa, hadithi zisizojenga, zinazopoteza muda wa watu wa Mungu. Na mbaya, narudia, kuchekesha. Wewe unakaa kuchekesha tu, kuchekesha tu, kuchekesha tu, kuchekesha. Huonyi, ukaripii, ni kuchekesha tu. Mama wetu anasema katika Pambano Kuu, unaweza ukanifuata baadaye nikakupa nukuu hiyo. Anasema wachungaji hawakuitwa ili kuchekesha, na wanaoendelea na vichekesho na kufurahisha wakati walitegemea waonye na kukaripia na kufundisha na kuhubiri, lakini mambo ya kujenga watu, mlango wa rehema utakapofungwa.